Soka duniani FIFA limetengua maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji la TFF kumuidhinisha Morrison kuwa mchezaji huru Simba Sports Club kupata nafasi ya kumsajili. Hivyo basi, kutokana na kifungu cha 3 ibara ya 7 na 4 imeonekana Yanga walikuwa halali kimkataba huo na mchezaji huyo Benard Morrison raia wa Ghana alikuwa bado ni mchezaji wa Yanga. Hivyo basi TFF wamepigwa faini ya dola 200,000 kwa kutoa maamuzi ya kuipokonya Yanga haki yake, na Morrison anarudishwa mikononi mwa Yanga, na timu itakayomhitaji Morrison itabidi ikae meza moja na Yanga kwa ajili ya mazungumzo. Hivyo kuna uwezekano Namungo kutawaza kuwa bingwa wa Ngao ya Jamii, na matokeo ya Simba dhidi ya Ihefu, Simba ikanyang'anywa alama 3. Hii ndio imekuwa habari kubwa ambayo imeweza kutikisa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na maamuzi ya FIFA kati ya Club Young African lakini pia na sakata la Benard Morrison. Mara baada ya Benard Morrison kutimkia timu ya Simba wakati bado ana mkataba na Club Young African, japo maamuzi ya TFF yalidai kwamba Benard Morrison kuna baadhi ya nyaraka ambazo hazikuwa sawa za kimikataba ndani ya klabu hiyo, so wakampa credit ya kushinda kesi hiyo, kwa hiyo akawa mchezaji halali wa Simba. Sasa maamuzi ya FIFA yanasema kwamba Benard Morrison sio mchezaji wa Simba bali ni mchezaji wa Yanga, mikataba ambayo iliweza kudhihirisha mara baada ya kesi hiyo kufika majuu. Je, kuhusiana na swala hili utakuwa na maoni gani? Unaweza kushare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.